Jitambulishe, ni mkuu wa TAKUKURU Kinondoni kwa jina Pili Mwakasege. Tumeamua kama taasisi kufanya haya mafunzo baada ya kuona kwanza taarifa za hizi rushwa ngono zimekuwa ni chache sana, kwa sababu nimeangalia kwa mfano kama mkoa wa Kinondoni kwa muda wa miaka takriban 10 tumepokea taarifa 9 tu. Na hii sio kwamba rushwa ngono haipo, rushwa ngono ipo sana, na nadhani na nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, lakini watu wanaogopa kujitokeza, wanaogopa kutoa ushahidi, wanaogopa kutoa taarifa. Kwa hiyo tumeona hili tatizo lipo kubwa sana na limeathiri sana hasa kwa upande wa mabinti. Na sasa hivi vyuoni tumesikia kelele zipo hapa na pale, rushwa ngono imeshamiri. Na hii tumeona inaleta athari kubwa sana, hata maofisini tunaona vijana wanaomaliza vyuo tunategemea tupate wataalamu mbalimbali, yani wataalamu wenye sifa. Unfortunately unakuta watu kwa sababu ya rushwa ngono wengine wanapitishwa pitishwa tu, wanapita pita. Miaka hiyo wakati tunasoma sisi kitu haikuwa hivi, lakini sasa hivi kwa kweli wanafunzi wengi unakuta amemaliza chuo lakini hana kitu, yani unaona kabisa haelewi kitu. Inatokana na nini? Kwa hiyo utafiti umefanyika, imeonekana kuna mambo mengi ambayo yamechangia ikiwa pamoja na rushwa ya ngono, kwa sababu wanapitishwa baada ya kupata, yani wanatafuta favor, hawajishughulishi ili waweze kutoka kwa akili yao, na tukapata wataalamu ambao wanaweza kutusaidia katika maendeleo ya nchi yetu.
Lakini swala la ushahidi wa rushwa ya ngono imekuwa changamoto sana. Kwani nini?
Ni changamoto kubwa kama nilivyosema, kwanza kutoa taarifa tu, kwa sababu hili swala muombaji na mtoaji ikiwa sio sisi hatuwezi kujua, sisi sio malaika. Lakini kitokea kama hivi tunavyosema, hii ni vita ya wote, wale wanaoombwa au wanaoomba, yani wanaoombwa hasa wakijitokeza kutoa taarifa, na sisi tuko tayari. Kwanza tuna sheria inayolinda watu wa taarifa, wasio na wasiwasi kabisa. Sheria ipo namba kwenye sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa ya namba 11 mwaka 2007 kifungu cha 51 tuna protect our informers. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wajitokeze, wakiomba rushwa ya ngono na rushwa aina yoyote wajitokeze, watoe taarifa. Na njia sasa hivi ziko nyingi za kutoa taarifa, sio lazima mtu kaja physically.